Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe kwenye mwendelezo au mfululizo wa ukombozi wa nafsi, lakini nilifundisha sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, lakini siku ya leo kwa neema ya Bwana tunaenda kufundishana sehemu ya tatu ambayo tutafanya hitimisho ili ijulikane kwamba tumeshajua nafsi zetu zina uhalali kuzimu, na tukasema kwamba nikumbushe, ukombozi wa nafsi ni tofauti na ukombozi wa roho. Ukombozi wa nafsi ni kwa ajili ya baraka za mwilini, lakini ukombozi wa roho ni kwa ajili ya roho iende mbinguni na iwe na uzima wa milele. Kwa hiyo tukaangalia vitu vingi ambavyo vinasababisha kwamba tuko kwa Mungu lakini bado nafsi zetu shetani anakuwa na uhalali. Tukasema kwamba nafsi zetu zinaweza zikashikwa na miungu ambayo wababu au wazee walizitumikia. Ndio maana tukasema ushahidi uko kwenye Maombolezo 5:7 inasema wazazi walifanya dhambi na wapo na maovu yao yametujia. Ndio maana pia tukapitia kwenye kitabu cha Ezra 9 pale kuanzia mstari wa 6 na kuendelea. Ezra anaenda mbele za Mungu akiweza kuelezea ni jinsi gani yeye na baba zake walimkosea Mungu. Kwa hiyo tumeshajua kwamba ukombozi wa nafsi ni mchakato wa kutoa nafsi kwenye nguvu za giza, lakini pia nafsi ni vema au ni vizuri ikae kwa Mungu, maana unaweza ukawa unamwamini Mungu lakini unapitia magumu. Unaweza ukawa unamwamini Mungu lakini bado unaendeshwa na nguvu za asili au nguvu za giza. Ndio maana tukaangalia tukaona kwamba dalili za ukombozi wa nafsi ni pamoja na magonjwa ya kurisi, dalili za ukombozi wa nafsi pamoja na utasa, ufukara, ni maagano ambayo yaliwekwa. Ndio maana kuna familia na tabia fulani. Unaweza ukaambiwa familia hii ina tabia ya kuuana, familia hii ina tabia ya kugombana, familia hii hawapendani wenyewe kwa wenyewe, lakini familia hii pia ikipata maendeleo, ikifika umri fulani wanakufa. Hii inaoa au iolewi. Hiyo ndio sababu mojawapo ambayo kuna maagano ambayo yalishikilia nafsi. Kwa wale maagano yana uhalali, haijalishi mtu utaomba Mungu kiasi gani. Kwa hiyo leo tunakuja kufanya hitimisho ya sehemu ya ukombozi wa nafsi, ambao nilisema kwamba tumejua kwamba nafsi zetu ziko kuzimu. Sasa ni njia gani ambayo tuitumie ili kujitoa kwenye miliki ya nguvu za giza. Ndio maana kile kitabu cha Efeso nikumbushe kinasema kupigana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya pepo wachafu. Kwa hiyo na pale kimeelezea pia nguvu za giza ni jeshi. Ndio maana katika majeshi kuna wakuu wa mizimu kuzimu, kuna wakuu wa anga, wakuu wa Freemason, wakuu wa ganga na wakuu wa chawi. Ndio maana leo ukikimbia Dar es Salaam, ukikimbia Moshi, ukikimbia Dodoma, hata ukihamia Afrika Kusini, bado zile nguvu za giza zinakuwa zina uhalali, maana zinatumia wakuu wengine wa anga kujua kwamba maisha yako au taarifa zako zikoje. Sasa ni jinsi gani tutaenda mbele za Mungu ili tuweze kufanya upatanisho, tupate uhalali wa kutoa nafsi kwenye miliki ya nguvu za giza, tuirudishe kwa Bwana wa majeshi. Lakini nikumbushe kwamba chanzo cha yote tunaopitia ni kwa ajili ya dhambi. Ndio maana kwenye ile Isaya 59 mstari wa 2 anasema maovu yenu na dhambi wamewatenga nyie na uso, na wala sitaki kusikia. Na pale chini pia akaelezea asili iliyomwaga damu Mungu ameikataa. Lakini pia Kumbukumbu la Torati Mungu alisema mkiniacha nyie na watoto wenu msiabudu miungu mingine. Kuna mistari mingi ambayo Mungu ana wivu na sisi, na kitu ambacho kinamkwaza Mungu na kumfanya akae mbali na mwanadamu ni kuabudu miungu, kufanya uzinzi wa kiroho. Lakini sasa leo ni jinsi gani kwamba tumeshajua kwamba nafsi zetu zina walali kuzimu. Sasa tunaenda mbele za Mungu. Ndio maana nafsi zetu zimeshikwa mpaka akija mtu mbele yako akikwambia Mungu anakupenda, unafurahi, unaona kwamba ameniambia Mungu anakupenda. Anakuja nabii anakwambia we maisha yako ni makubwa sana, unafurahi, unaona nabii ameniambia. Sikiliza, hiyo ni nafsi imeshikwa, nafsi, fikra ya nafsi imeshikwa kwamba ile ni halali yako. Hakuna mtu Mungu ambayo ampendi. Lakini pia mtu anakwambia wewe sio mtu wa kawaida, ungekuwa mtu mkubwa sana, ungekuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Lakini acha nikwambie, kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuwa mtu mkubwa, kuwa mtumishi mkubwa ni haki yako. Ndio maana kwenye Isaya 65:24 anasema kabla mjaomba nitajibu na mnenapo nitasikia. Ndio maana nikasema Biblia kimaandiko kuna mahali inasema nileteni mizigo yenu, lakini kuna mahali inasema lete hoja zenu. Lakini Isaya 65:24 anasema kabla mjaomba nitajibu na mnenapo nitasikia. Kwa hiyo ukishaweza kufanya matengenezo ukawa una uhalali mbele za Mungu, kuna vitu hautaomba. Ndio maana leo Mkristo anakuja mbele za Mungu anamuomba kuhusu chakula, anakuja mbele za Mungu anamuomba kuhusu gari, anakuja mbele za Mungu anamuomba kuhusu uzao. Ni nini? Shetani alichoangalia, alijua kwamba Mungu alituumba ili tumwabudu na tumpe sifa na utukufu. Ndio maana kwenye bustani ya Edeni Adamu alikuwa anaamka, anakula matunda, anamshukuru Mungu. Lakini ukiangalia scenario ya Mungu na mwanadamu, maandiko yanasema Mungu alikuwa anashuka anapiga story na Adamu.
Vile vile wewe pia ukiwa kwenye channel ya Mungu, ukiwa nafsi yako ina frequency na Mungu, ukiwa nafsi yako inakuwa live kwa Mungu, unaweza ukasema chochote na Mungu akafanya, maana yuko Mungu ambao alisema sisi ni mboni ya jicho lake. Sasa nimejua kwamba mimi nafsi yangu iliunganishwa kuzimu na maagano. Nafsi yangu iliunganishwa kuzimu na wale mababu waliotumikia miungu. Ni kitu gani ambacho nachoenda mbele za Mungu ili kuweza kufanya, ili nipate uhalali wa kutoa nafsi kwenye nguvu za mizimu kuzimu, wakuu wa anga, wakuu wa Freemason, wakuu wa waganga, wakuu wa chawi. Ndio maana kitabu cha Daniel 9:20 pale na kuendelea, Daniel alienda mbele za Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli. Ukinisikiliza vizuri unaweza ukanielewa. Daniel alienda mbele za Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli. Alienda mbele za Mungu na mfungo kwa ajili ya wana wa Israeli. Akaenda mbele za Mungu kwa ajili yake. Kwa hiyo unapoenda kufanya upatanisho, unaenda mbele za Mungu kwa ajili ya asili yako. Ni kweli asili yangu ilitumikia miungu, ni kweli asili yangu ilifanya uzinzi wa kiroho, ni kweli asili yangu mababu zangu walikukosa wewe. Ndio maana Mungu ameachia nafasi nyingi za msamaha. Kwenye Waebrania 8:12 amesema nitasamehe dhambi na makosa na sitazikumbuka tena. Lakini kwenye Isaya 43 pale 26 anasema lete hoja zako, lakini 25 amesema nitasamehe dhambi kwa ajili yangu mimi mwenyewe na sitazikumbuka tena. Sikiliza, Mungu anaweza akawa anaona familia yako inakufa na kansa. Mungu anaweza akawa anaona familia yako ina utasa. Mungu anaweza akawa anaona familia yako ina mapooza, lakini mpaka upate kanuni ya kumfanya ili Mungu afanye. Ndio maana nikumbushie kwenye Ezekiel 22:30 amesema nimetafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Kwa hiyo ukifanya ukombozi wa nafsi, usiende kwa ajili ukaombee biashara yako, usiende ukaombee mume wako, usiende ukaombee utasa wako au ukaombea mambo yako. Unaenda kufanya upatanisho kwa ajili ya lile tatizo. Mfano, mimi nimegundua kwamba nina utasa, ninaenda mbele za Mungu, ninaambia Bwana, samehe asili ya baba yangu ilikutenda dhambi, ndio maana ikaleta uhalali wa mlango wa utasa. Sikiliza, maandiko yanasema mshtaki yuko kazini, lakini shetani haezi akatumiliki au haezi akawa na mamlaka bila kupata mlango wa uhalali, na mlango wa uhalali ni pamoja na dhambi. Ndio maana sasa nimeshajua kwamba nafsi yangu inamilikiwa na nguvu za giza. Nisikilize vizuri, cha kwanza, watu wengi sana wanaenda mbele za Mungu hawasikiwi kwa ajili ya malalamiko. Ndio maana kile kitabu cha Kutoka pale 11 anasema wana wa Israeli walipoenda mbele za Mungu kama wanungunikao, hasira za Bwana zikawaka. Mtu anaenda mbele za Mungu anaambia Bwana, kwa nini mimi sipati mtoto? Bwana, kwa nini mimi siendelei? Bwana, kwa nini watoto wangu mimi wanahangaika? Kwa nini? Ile ni manunguniko, Bwana anakuongezea shida. Lakini na ndio mahali ambapo shetani amekaa makini ili kuhakikishia kwamba badala ya kwenda kutengeneza na Mungu unakwenda kuharibu. Kwa hiyo watu wengi sana wamejiweka unajisi kujifungia. Kwa hiyo ukitaka kwenda mbele za Mungu, cha kwanza inatakiwa ujisamee. Tabia moja hapo kwamba ujisamee na usamee, uachie. Haijalishi mtu alikukosea nini, haijalishi mtu alikufanya nini. Maana saa nyingine hata wachawi ambao wametuloga tunawaona roho zetu zinawachukia tuwasalimie, lakini yule yule mchawi aliyokuloga unatangaza msamaha mbele yake, inakusaidia wewe ukienda kufanya matengenezo Mungu anakusikia. Kwa hiyo tujisamee na tusamee watu tuliowakosea. Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya Mungu aweze kukubali matengenezo ambayo tupate uhalali wa kutoa nafsi kwenye nguvu za miungu ni pamoja na kwenda kufanya utafakari. Mfano, ukajua asili yako ilitumikia miungu gani. Nitolee mfano kitu ambacho na ushahidi nacho. Kuna ile miungu ya asili ya kule Kilimanjaro, kuna ile miungu ya asili ya Wachaga, kwamba mtu anapozaliwa wanaenda mbele za Mungu, wale wazee wanachinja mbuzi, wanafanya agano, wanasema Bwana, kijana huyu tunawakabidhi kwenu, akawe mlinzi wa huu mji, akawe mlinzi wa hii nyumba. Ndio maana unakuta mtoto wa mwisho anaachiwa lile eneo la nyumbani, lakini kwenye ulimwengu wa nguvu za giza inakuwa ameshafungwa na nguvu za mizimu. Sasa atakapotoka eneo lile akaenda eneo lingine kutafuta maisha, ile spirit inamzuia, maana ina uhalali, ilikabidhiwa na wazee kwa miungu. Kwa hiyo ukiweza kutafakari kwamba wazee walikuwa wanaabudu miungu gani, walikuwa wanachinja ng'ombe ya rangi gani, walikuwa wanachinja mfugo aina gani, aidha kondoo, mbuzi, kuku, njiwa, unaenda mbele za Mungu unasema kweli asili ya baba yangu ilitumikia miungu, ilitoa makafara ya ng'ombe, ilitoa makafara ya mbuzi, ilienda mbele zako Mungu ikakuacha Mungu. Walipopata shida walienda kufanya matambiko kwenye makawa, walipopata shida wakaenda kufanya matambiko kwenye migomba, walipopata shida walienda kuuliza chini ya miti mikubwa. Ndio maana Bwana leo umetuacha kwa ajili ya ile asili ya baba yangu ilijikomiti kwa mizimu. Sasa nini, kwa nini nimeelezea kipengele hicho? Ni kwamba unapoenda Za Mungu kwa ajili ya vitu ambavyo wazee walifanya kwa ajili ya kujiunganisha kwa miungu, hiyo ndio tunaita toba ya kujipambanua. Kwa hiyo nimesema namba moja, kujisamehe na kusamehe. Namba mbili, kupambanua na kujitafakari. Kujitafakari ni nzuri kama kwenye asili yako unajua kuna tabia fulani ambayo inawatesa, unaitafakari ili utakapoenda mbele za Mungu uende na hoja. Isaya 41:21 amesema leteni hoja zenu. Nikwambie, hoja ya kwenda mbele za Mungu sio kwenda kuomba gari aina ya ST, sio kwenda kuomba cruiser, wala sio kwenda kuomba maisha mazuri, sio kwenda kuomba maisha yanayokupendeza wewe. Hoja kwa Mungu ni kwenda kusimama zile njia ambazo Mungu atakuelewa. Ndio maana kwenye Isaya 65:24 akasema kabla hamjaomba nitajibu na mnenapo nitasikia. Kwa hiyo unapopambanua asili yenu ni kitu gani? Kwa mfano kuna utasa, kuna kutokuoa, kuna kutokuolewa, kuna watu wapambani. Maana nina ushahidi, kuna asili ya familia ambazo wakianza kufanya maendeleo wanakuwa vichaa, wakianza kujenga nyumba nyumbani wanafukuzwa kazi, wanafilisika kibiashara. Kwa hiyo inakuwa ni agano la ile miungu iliyowekwa pale, ni miungu ya kiumaskini. Kwa hiyo bila kwenda kufanya matengenezo kwa mfalme wa falme, Mungu mkuu, Mungu Adonai. Kwa hiyo bila kwenda kufanya matengenezo kwa Mungu mkuu, Mungu Adonai, inakuwa unajaza maji kwenye gunia. Kwa hiyo unapotafakari asili yenu, ukaangalia kuna utasa, ukaangalia kuna mambo ambayo hayaendi, kuna mlango wa mapooza, kuna ugomvi usioisha. Unapoenda mbele za Mungu unafikiria, unamwambia Bwana, ni kweli asili yangu ilitumikia miungu, ndio maana leo kuna nadhiri za ugomvi. Sikiliza, kuna ndugu kila wakikaa ni kugombana, kukatana mapanga na vitu vingine. Ile ni ile miungu ya pale inakasirika, inasema kwa nini mnakaa vikao bila kutumikia sisi? Kwa hiyo unapojisamehe na kusamehe, alafu ukaja ukatafakari asili yenu. Namba tatu, hii ni toba ya kuugua. Pamoja na toba ya kuugua, inataka uende mbele za Mungu kwa kujua nini unachoenda kufanya. Ndio maana kitabu cha Kutoka 32:30 Musa anawaambia wana wa Israeli, ngoja niende kufanya upatanisho labda. Sikiliza hapo, Musa anakuwa ameweka walakini. Ukienda mbele za Mungu kufanya matengenezo, usiweke labda walakini, wala usiweke yamkini. Nenda ukamwambie ni kweli tuliabudu miungu, ni kweli tulikuacha Mungu mkuu. Ndio maana kile kitabu cha Kutoka 20:7 anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo hivi vitu vitatu unapokuwa navyo, ukaenda navyo mbele za Mungu, ukamwambia Bwana, ni kweli nimekuja kufanya upatanisho kwa ajili ya asili yangu. Sikiliza, hata uwe una uwezo gani, uwezo ukamaliza shida kwenye familia yenu. Hata uwe na maombi gani, uwezi ukamaliza shida kwenye familia yenu. Kinachotakiwa ni ukafanya upatanisho ili uweze kuziba mlango unaoleta maafa. Ndio maana nina shuhuda nyingi kwamba hata ndugu ukiwasaidia vipi hawataendelea kama hujaenda kufunga kwenye ulimwengu wa roho ule mlango uliotoboka. Ndio maana kila siku nafundisha nasema kwenye ulimwengu wa roho kuna mlango wa uchumi, lakini kwenye ulimwengu wa roho pia kuna mifuko ambayo shetani ameitoboa. Ndio maana kuna mtu leo akipata fedha anasema nikipata fedha matatizo yanatokea. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa nimepata hela ndo mtoto akavunjika mkono, nimepata hela ndo nikapata matatizo. Sikiliza nikwambie, shetani ana tabia ya kutushikia akili. Kwa hiyo nikwambie kabisa, ukombozi wa nafsi inawezekana, lakini kuna baadhi ya mistari ambayo ukienda kwenye ukombozi wa nafsi lazima usimame nayo. Na hii nikumbushe kwamba hata ufunge siku 40, lakini kama hujawa na neno la kusimama nalo, Mungu hawezi akasikia kulingana na kanuni. Ndio maana Mungu kwenye Isaya 43:25 anasema nitasamehe dhambi kwa ajili yangu mimi mwenyewe, lakini usipokuwa kwenye protocol nzuri Mungu hawezi kukusamehe. Kumbuka huyu Mungu ambayo unaenda kufanya upatanisho ni yeye alisema si ni mboni ya jicho lake. Kumbuka huyu Mungu ambao unaenda kufanya upatanisho ni yule kwenye Ufunuo 4:6 alisema, Ufunuo 6 inaomsema kwamba amekaa kwenye kiti cha enzi aliyozungukwa na wazee 24, nao wote wanasema haleluya mchana usiku na hata milele. Kumbuka Mungu huyo huyo anatoka kwenye kiti cha enzi, anakuja kusikiliza shida za familia yako, anakuja kusikiliza kilio chako. Kwa hiyo ukifanya upatanisho, usiende mbele za Mungu na kusema yamkini, usiende mbele za Mungu na kusema labda, usiende mbele za Mungu na kusema kitu fulani. Wewe kinachotakiwa unaenda kufanya toba kwa ujumla kwamba asili ilikutenda dhambi, ndio maana leo tunayapitia haya. Lakini niseme kwamba unapoenda kufanya upatanisho, kitu kingine ni kwamba hakikisha umeachia. Usiangalie aina matatizo unayopitia, maana hiyo ni scenario shetani anatengeneza. Mara nyingi ukiwa una matatizo makubwa zaidi ya Mungu, Mungu hawezi fanya kazi. Inatakiwa ukiwa una tatizo lako, jua kwamba Mungu yuko juu ya yote. Lakini niishie hapo, ila niwaambie kwamba wiki ijayo nitakuja kufundisha Kuhusu kuvunja nadhiri ambao ni maagano. Kwa hiyo baada ya kufanya upatanisho mzuri tukapata uhalali wa kuja kuvunja nadhiri ambao ni maagano, ndipo hizo nafsi zetu na lile andiko tunaweza kulitengua la Mambo ya Walawi 27:2, Bwana anamwambia Musa, mtu atakapoondoa nadhiri ndipo hizo nafsi za watu zitakuwa kwa Bwana. Mimi ni mwalimu wako David Delapinya. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.